Yo, kama vipi nami ni Yuge Bwiza pa. Presenter mwingine mkubwa sana East Central Africa, anafanya The Rush Hour every Monday to Friday kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni, alafu every Sunday asubuhi bana niko pale kwenye Easy Sunday kikao cha dharura kuanzia saa 12 mpaka saa 4 kila siku ya Jumapili bana, vurumisha kuvurumisha, wengine wakisikia wanatetemeka. Wajua siku hizi wanaume kusema kwamba mwanaume yuko na demu inaweza kuwa ni uongo kwa sababu anaweza kuwa sio moja. Lakini mimi kiukweli ni kwamba yupo, japo sijajua yule ambaye ni nani ama ni nani, lakini yupo. Kuwapo nayo yupo, ila sijui ni mgani. Yupo. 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 Bana kwa kweli yani kwa siku siwezi kosa kama 50 to 60 messages za watoto wa kike wapya tofauti tofauti, wale wanaomba namba, wale wanaomba kuhang out nao, wale wanauliza programu zangu ziko vipi, wale wanauliza labda niko na dem mahali, wale ambao wanasema tu bana tumesikiza show yako leo. So mimi sichukulii rahisi sana ama kujiona labda mimi ni handsome kuliko wengine, lakini najua pia wana appreciate sana, yani wanakuja kwa wingi. I think ni kwa sababu ya kazi, wanapenda kazi na sio kazi ya redio peke yake, mpaka kazi nyingine pia labda wanaipenda, maana labda washaisumuliwa mahali. Mimi kuamka naamka saa 10. Kuamka saa 10 ni kwa sababu ya sala. Mimi napenda sana kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nafikiria saa 10 ni mida ambayo imetulia, hata wachawi wamelala. Kwa hivyo ni nafasi nzuri yani kwangu kuomba. After hapo, kwa sababu pia nafanya social media, inabidi nashughulikia pia wale ambao naingia breakfast show, na pia naanza kujipangia pale pale. Wakati mwingi ni kama saa 10 usingizi umeniisha. Kwa hivyo utapata ni rahisi sana kuangalia mitandao inasemaje, kama kuna habari ambayo ndo breaking, mimi nakuwa wa kwanza kuiangalia. Alafu nafuatilia pia na najitayarisha kabisa kabisa kwa kipindi ambacho nitakuwa nakifanya saa 8. Kwa hivyo kuanzia saa 10 bana, mimi kila kitu nikiona naandika chini ambacho najua kitanisaidia katika kwenye maongezi ya kwangu. Ndio maana wakati mwingi napatikana kuna maneno mengi sana, maana yake naangalia vitu vingi zaidi. Bana Adasa nishampigia kabisa simu tena usiku kumake sure kwamba ametulia mahali kwake. Nikamwambia uko na mtu? Akaniambia sina mtu. Mwanangu mimi nikafunguka bro. Nikafunguka yangu yote. Sasa ilikuwa inapendeza kwa sababu ni kitu ambacho pia yeye alikuwa anatarajia kwamba nitamwambia hivyo. Na aliniambia ukweli kwamba kwa sasa Yuge bana niache, ni kwenye break kidogo ya mahusiano kwa sababu nimepewa heart break nyingine kali sana, lakini nikisharudi vizuri nitakutafuta Yuge Bwize. Na nikitaja tu kwa majina, kuna wasanii kama vile Billion Boogie, ni msanii ambaye mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumintroduce kwenye game. Kuna wengine ambao sijafanyia interviews lakini bado nawakuza kimdogo mdogo, lakini tayari naona kwingine washaanza kuitwa. Utapata msanii hana jina, anapatia ngoma naisikiza, naona ngoma ni kali. Kuna msanii kama Quartz, ni msanii ambaye ni msanii mkali sana kuja vizuri, na mimi nilikuwa presenter wa kwanza kabisa kufanya interview. Mtoto wa kike kwanza pia ni mtoto ambaye anaelewa vitu, ni mtu ambaye pia anapenda kujifunza na pia anafunza wengine. Kwa hivyo ukaribu wangu na Madam Mapesa ni kwamba upo vizuri kwa sababu nahisi kwamba ananielewa zaidi. Mwanangu Rosetta unavyoona tayari nataka ajue kwangu. Hivi unavyoona basi kwenye hizo harakati najaribu kuongea na Chiwaya bana, Makasi fanya mambo na Rosetta aje kwangu, fanya mambo upite naye Jumamosi moja bana, mpitishe kule maeneo, alafu mwache pale tu watch movie na yeye, wewe uende zako. Bana mimi nitasema kwamba shukrani kwa wote ambao wanazidi kutusupport kama Mo Radio, wale ambao wanasikiliza The Rush Hour, vipindi vyetu vyote ni superb kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Usikose kutufuatilia. Mimi personally bana nawapenda sana na tuzidi kudumisha upendo by the way. Maana Mo Radio imekuja hapa ku make sure kwamba zingine zote zinazima, tunabaki sisi tukiwakilisha. Asanteni sana.